Rushwa. Rushwa. Viongozi wa dini, ikemeeni rushwa. Na nafikiri viongozi wa dini tutafute mafundisho yanayoweza kuwaonyesha watu laana ya pesa inayolia. Watu wengi hawajui kama pesa inaongea. Watu wengi wananyang'anya ardhi za watu, hawajui kama ardhi zinapiga kelele. Hebu viongozi wangu wa dini, tuanze sasa hivi kujielekeza kwenye mafundisho ya kuwaonyesha watu, kwa sababu labda wanafanya kwa sababu hawajui, lakini tuwaonyeshe pesa ya rushwa ni hatari sana. Kuna watu wamejipatia ardhi sio zao kwa kupindisha haki ya mtu, kwa sababu hajasoma, kwa sababu ni mnyonge, anaichukua ile ardhi anajimilikisha yeye, na matokeo yake mwenye ardhi analia. Hiyo laana hatakaa salama. Tuwafundishe watu kuwathamini watu, sio kwa sababu ya pesa walizokuwa nazo, bali kwa utu wake. Chama chetu kimesema binadamu wote ni. Kwa nini anaenda kinyume na ilani? Kwa nini anaenda kinyume na kiapo cha chama? Kwa nini anaenda kinyume na katiba yetu? Lakini pia na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema itakufaidi nini ukipata ufalme wa mbingu wote alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Ndio maana watu wengine akifa kila kitu kinasambaratika kwa sababu hakukipata kwa njia halali. Kwa chama kinakemea rushwa na kingependa kwa si wanachama na viongozi wasijihusishe na rushwa. Sio adui tu wa haki, rushwa inakutenga na uso wa Mungu. Kwa niwaombe sana wazee wangu kupitia baraza hili na viongozi wangu wa dini, hebu tuwaelekeze watu, tuwape mafundisho waone hatari ya rushwa. Unamkuta bibi na mkonjo wake anahangaika, anaenda kwenye ofisi, anahojiwa maswali ya kitaalamu ambayo hata hayajui, ili mradi tu apotezwe potezwe, alafu anyang'anywe haki yake. Alafu mtu huyo akitoka pale akienda kupima akakuta na ugonjwa, anaanza kumuita tena Mungu. Anasahau yule bibi ulivyomtendea ndiyo malipo yako. Kwa chama kisingependa watu waadhibiwe na Mungu kwa sababu adhabu yake ni mbaya. Kinawasihi tujiepushe na nini?